Hayo naomba nikukaribishe. Sisi tuko tayari kupokea maelekezo yako na maagizo yako, na tumekuonyesha changamoto ambazo tunazipata, tumekuonyesha dhamira ambayo tunaenda kuifanya na malengo yetu ya muda mrefu katika jiji la Dar es Salaam. Baada ya kusema, nikukaribishe sana mkuu wetu wa mkoa. Karibu.
Sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la kwanza, mkuu wa wilaya pamoja na management yote ya Ilala, niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya na hasa ya kupendezesha mji wetu wa Dar es Salaam. Lakini kwa dhati mstahiki meya, kwa sababu wewe pia una dhamana kubwa katika baraza la madiwani, pongeze pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye tumeambatana katika ziara hizi zote pamoja na waandishi wa habari. Jambo la kwanza ambalo nataka kulisisitiza, tuna wajibu mkubwa sana wa kuifanya miji yetu kuwa safi. Na mji wetu wa Dar es Salaam ni miongoni mwa majiji ambayo yamekuwa pia ni machafu, na mpaka ninyi mkaamua kuanza kwa haraka kuweza kuyafanya kuwa safi. Right, mngeyakuta yako safi, msingewekeza pesa kuanza kusafisha mji. Kwa majiji yetu yalikuwa ni machafu. Lakini jambo la pili, kuna kuweka pavements, kupave. Hii inasaidia pia hata kwa baadhi ya watu kuweza kufanya mazoezi pembezoni mwa barabara kuu ili wasiweze kupata ajali. Sasa maagizo yangu machache. Jambo la kwanza, tumeona kuna baadhi ya watu ambao wameunganisha mifumo ya maji taka kwenye mfumo wa maji safi. Mkoa wa Dar es Salaam tangu enzi za ukoloni una ramani za mikondo ama mifereji ya maji. Kuna kitu kinaitwa storm water system, na hili mkuu wa wilaya na mkurugenzi mko hapa, mwatafute zaidi wale maengineer tunaita ma storm water engineers, washiriki kuwasomea ramani za mifumo iliyokuwepo tangu mwanzo ili waweze kuwasaidia zaidi na zaidi. Lakini wapongeze kwa sababu hata huyu kijana ambaye amenisomea taarifa, na yeye sio mwajiriwa wenu wa kudumu, lakini kwa muda wa miezi mitatu, minne, mitano mpaka sita ameshirikiana wenzake kugundua kwamba kulikuwa kuna mifereji ambayo imezibwa kwa sababu ya interest za watu wachache. Kwa hawa watu wawili ambao mimi nimewaona bila kupapasa macho, PSSF na ubalozi wa Canada, wakabomoe wenyewe ndani ya wiki moja. Wasipofanya hivyo, mimi kama mkuu wa mkoa nitachukua jukumu hilo kwa haraka sana. Kwanza ni kuwakamata wakurugenzi wakuu wake na kuwashughulikia kwa mujibu wa taratibu, na hata balozi pale wa Canada aambiwe haraka kabisa ili aweze kusafisha mji. Kinyume na hapo watashtakiwa kwa sababu wamekusudia kuua Watanzania kwa kusababisha magonjwa ya mlipuko. Ifike wakati mkoa wetu huu na hasa Dar es Salaam kama jicho la kila mahali, tuwe wakali, tusichekiane katika mambo haya. Wewe unajenga jengo kubwa alafu unaelekeza maji machafu kwenye maji safi. Storm water system itabaki hivyo hivyo na sewage system itabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo ndani ya wiki moja wasipofanya hivyo, wao watakamatwa, wao watakamatwa mainjinia waliojenga, watakamatwa wale waliokuwa washauri, kwa sababu ndio walioshauri kuelekeza maji huko machafu. Niliwaambieni siku moja kwamba Dar es Salaam hatuna mafuriko. Mafuriko mnayoyaona na kujaa maji ni kwa sababu ya vichwa vibovu vya watu wachache ambaye haioni kesho ya mwenzake, bali anaiona leo na kesho yake mwenyewe. Anaamua kuziba mifereji ili maji yasiende mahali kokote. Lakini kwa initiatives hizi za jiji, mmeenda Kamata, mmeenda CBE, mmeenda hapo Keko, sijui wapi, mmesafisha hii mifereji, mmeizibua, watu wameweka mawe, wameweka matairi, wameweka si vitu gani, na wengine wanafanya shughuli za uchafu huko, wanaelekeza vinyesi tena huko barabarani ili mtoto maskini afe, wao waweze kuishi. Hatuwezi kubali. Na hili swala piteni kote kote, piteni kote. Na nimeambiwa kuna watu wengine wengi tu magorofa hapa hapa katikati. Kamateni wote wale wanaohusika, wala msichekee. Na wakileta leta uvivu, waambieni kabisa mkuu wa mkoa ameshaelekeza hiyo non stop. Kwa sababu imefika kipindi watu wanatumia fedha kama jeuri badala ya kutumia fedha kuweza kuisaidia serikali kuboresha miundombinu.
Muda mwingi zinatumika fedha kwenye hongo, kwenye rushwa, vitu vya kipumbavu tu. Kwa hiyo nendeni mkashughulike jiji ili mji wetu uwe imara. Hapa ninyi mmekwisha ona, mkuu wa wilaya umeona, mkurugenzi umeona, meya umeona, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi umeona. Kila siku kuna mikutano ya kimataifa Dar es Salaam. Sasa tuweze kufuga mikutano ya kimataifa kuleta wageni, halafu kuna wengine wametumia vichwa vyao vibovu vya ukichaa kuweza kuweka maji machafu kwenye maji safi. Haiwezekani jiji la Dar es Salaam likawa kivutio cha magonjwa kuambukiza. Tunataka Dar es Salaam iwe kivutio cha kibiashara, kitovu cha amani, kitovu cha kidiplomasia na vitu vingine vya namna hiyo, ili mji wetu uendelee kuwa mkubwa. Mwisho wa yote, tuendelee kwa dhati na kwa dhamira kwamba Mheshimiwa Rais Samia atakupa wewe uongozi, lakini hawezi kuelekeza kila kitu. Ili naomba mnielewe sana watumishi, hawezi kuelekeza kila kitu. Na jana nilisema wajibu wa serikali ni kufungua mlango. Kuingia kwenye mlango huo ni wajibu wako mwenyewe. Sisi tunajenga shule, tunaacha milango wazi. Anayetaka kuingia ndani ni wajibu wa mzazi, ni wajibu wako mwenyewe kwamba niende chuo kikuu au nisiende. Tunaweka maeneo ya biashara kama Kariakoo, wajibu wa mfanyabiashara ni kujua mwenyewe uende ama usiende. Na ndio maana nilihitimisha kwamba kuna umri ukifika unaweza kulaumu mambo, lakini kuna umri mwingine ukifika usimlaumu mtu mwingine, kwa sababu ulikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kujinasua kwenye hiyo changamoto, kwa sababu umepewa akili timamu. Kwa baada ya kusema haya, mimi niwapongeze tena, lakini endeleeni na spidi. Kuna haya baadhi ya maeneo ya Ikulu, kuna hizi pavements zilikuwa zimewekwa wekwa, zisafisheni zile pavements, yale maeneo yote yabaki kuwa salama. Halafu nendeni tena kwenye maeneo mengine ambayo ni ya raia wa kawaida, ili waweze pia kupata nafasi ya kufanya mazoezi jioni, lakini zaidi pia kupendezesha pia mji wetu. Jambo la mwisho ambalo sasa ni la maagizo. Mnakumbuka kuna siku moja nilizungumza kidogo sana na watendaji wa kata na watendaji wa mitaa, kwenye hasa wale wa njia kuu. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wiki lijalo niitie wenye viti wa mitaa, niitie watendaji wa kata, niitie watendaji wa mitaa, niitie maafisa afya ili tuweze kuzungumza nao. Moja, tunataka hii barabara kwa mfano inayotoka airport, watu wa DART na TANROADS watuambie barabara yao inaishia wapi, halafu tupate ramani tuweze kupanda miti mizuri inayopendezesha mji wetu. Nakumbuka mwaka jana mlienda Kigali, Rwanda. Nadhani mmeona Rwanda jinsi ilivyo. Wameweka, wamepanda miti yao vizuri sana. Lakini ile miti sitaki ipandwe na serikali wala inunuliwe na serikali. Nataka wale wote ambao wanaifesi barabara, wale wananchi wetu wanaoifesi barabara, wao ndio wachangie kwa kununua miti na kuitunza miti kando kando ya barabara ya lami. Sio kila jambo inaweza kufanywa na serikali, inaweza kufanywa pia kwa udau. Na hii tunaanza na barabara moja, lakini kuna barabara zingine nyingi ile ambazo zitatumika kama mfano. Kwa hiyo tuitie hao wenye viti wiki lijalo, tuzungumze nao na kila mmoja akaweza kufanya jukumu hilo ndani ya muda mfupi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, nani alikuwa amenyoosha mkono hapo? Na mwanza tu kuongea kama amenyosha, nikajua huyu chizi, sijui kama na akili timamu. Nilijua tu. Ndio maana nilikuwa nataka ya na hapa nimeona kuna kuoshaosha magari hapa humu pembezoni mwa barabara. Ni marufuku. Ni nini jamani? Ni marufuku. Na hili lisichukuliwe kisiasa. Wala sitaki kumsikia mwanasiasa yote akiwa anazungumzia haya. Uweze hapo naweka pavement ya mamilioni huku naweka madumu ya shilingi 1000. Hii ni kitu gani hiki? Mkurugenzi, kama una maeneo ya biashara ya watu kupangisha ili kuosha magari, tangaza kwenye mfumo watu wakaombe. Haiwezekani kila mahali kama ni kituo cha kufanyia biashara. Hatuendi kwenye uholela huo. Na hili nimekusha sema. Kwa hiyo haya wale walioweka madumu hapa vijana, uelekezeni kama kuna eneo jingine wapangisheni waweze kufanya biashara. Epukeni mambo ya bule bule. Bule bule ndio huwa zinafuga vijana majambazi, vinafuga watu wakuja kukwepa kodi baadaye. Wawekeni kitu cha kulipa ili wajifunze kuchangia maendeleo kwenye taifa lao. Hizi siasa zitatuumiza. Tusizipende sana siasa hizi ambazo leo ni unaona nzuri, kesho tena. Wapeni watu maisha marefu na misingi mizuri ya kuweza kudumu katika biashara zao. Sio masuala haya ambayo ni ya cheap, cheap, cheap politics. Cheap politics hazitatusaidia. Haya, nadhani nimeeleweka, sio jamani? Haya, asanteni.